Nianze kwa kusema hivi, kila aliyeokoka ni mbingu hapa duniani. Kumpokea Yesu Kristo si kupokea dini wala dhehebu fulani, bali kumpokea Yesu Kristo ni kupokea mbingu ndani ya roho yako. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakorintho wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 7, Wakorintho wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 7, anasema tunayo hazina hii katika vyombo vya udongo. Vyombo vya udongo maana yake miili yetu. Kwa hiyo andiko hili linasema hivi, Wakorintho wa pili 4:7, tunayo hazina hii katika miili yetu. Ndani yetu kuna hazina inayotufanya sisi kuwa mbingu hapa hapa duniani. Wakolosai sura ile ya kwanza na mstari wa 27 anasema Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Wakolosai 1:27, Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Sasa tukumbuke kwamba Yesu Kristo ni jumla ya uungu. Yesu Kristo ni jumla ya mbingu. Yesu Kristo ni uungu wote katika yeye Yesu Kristo. Maana yake he is the totality of divinity. Hivyo basi Kristo ndani yetu ni mbingu ndani yetu. Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu maana yake ni jumla ya mbingu ndani yetu. Luka 11 na mstari wa pili. Kitabu cha Luka 11 mstari wa pili, wanafunzi walimfuata Yesu siku moja, wakamwambia, Bwana, tufundishe kuomba. Sasa katika sala hii Yesu anafunua vizuri swala la mbingu duniani. Luka 11:2, Yesu akaanza kuwafundisha akasema, msalipo hebu semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tubaki kwanza hapo, ufalme wako uje. Yesu Kristo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuitisha mbingu hapa hapa duniani. Kwa hiyo kama unataka kufahamu kuhusu mbingu duniani, hebu tukae kwenye hii sala ya Yesu kwenye Luka 11:2. Anawafundisha wanafunzi wake kuomba, anawaambia semeni ufalme wako uje. Uje wapi? Hapa duniani. Ufalme uko wapi? Mbinguni. Maana yake Yesu Kristo ndiye mtu wa kwanza ambaye alitengeneza prayer point ya mbingu hapa duniani. Kwa hiyo Ukristo ni ujio wa ufalme wa kimbingu hapa duniani. Ukristo ni ujio wa ufalme wa mbingu hapa duniani. Hivyo basi mbingu duniani ilikuwa ni prayer point ya Yesu, na leo tunaishi kwenye uhalisia kwa sababu baada ya Yesu kufa na kufufuka na kupaa, alipishana na ufalme, aliuruhusu ufalme, aliruhusu mbingu. Tukisema ufalme wa mbingu, maana yake ndio mbingu yenyewe, ni serikali ya mbingu. Kwa hiyo Yesu alipopaa, sasa hatuhitaji tena kuomba ufalme uje, tayari alisharuhusu ufalme ama mbingu kuja hapa duniani. Kwa hiyo Yesu alichokileta ni mbingu hapa hapa duniani, na ndiyo prayer point ya kwanza aliyoifunua kwa wanafunzi kwamba tuombe ama tusali namna hii, ufalme uje. Kwa hiyo Yesu aliwaongoza wanafunzi maombi ama aliwaelekeza maombi ya kuitisha mbingu hapa hapa duniani. Akaja tena sehemu nyingine akasema hivi, mapenzi yako yatimizwe hapa hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake mbingu duniani ni kudhihirisha mapenzi ya Mungu hapa hapa duniani. Nitarudia, mbingu duniani maana yake ni mapenzi ya Mungu kufanywa halisi hapa hapa duniani. Kwa hiyo mbingu duniani ilikuwa sababu kuu ya Yesu kuja. So Yesu hakuleta dini wala dhehebu. Yesu alirudisha mbingu kwa wanadamu. Yesu alishusha mbingu hapa hapa duniani. Labda haijakaa sawa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wa 17. Andiko hili ukilisoma mpaka sehemu ya mwisho anasema hivi, kama yeye alivyo, yani Mungu, kama Mungu alivyo kule mbinguni ndivyo na sisi tulivyo sasa katika ulimwengu huu. Kama Mungu alivyo kule mbinguni ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Mbingu duniani maana yake ni kuishi maisha ya kiungu hapa hapa duniani. Sasa na waraka wa kwanza wa Yohana 4:17 ni kuruhusu ule mfanano wetu na Mungu kuwa dhahiri, kwa sababu anasema hivi, kama yeye alivyo kule mbinguni sasa hivi ndivyo na sisi tulivyo hapa duniani sasa hivi. Kwa hiyo mbingu duniani ni kuishi maisha yale yale ambayo Mungu anaishi kule mbinguni. Tunajua Mungu haishi maisha ya hofu, Mungu haishi maisha ya mateso, Mungu haishi maisha ya kuonewa. Ndio maana Biblia inasema shetani alitolewa mbinguni wala mahali pake hapakuonekana tena. Kwa hiyo
98.1 Mbingu Duniani FM. Hii ni Mbingu Hapa Hapa Duniani.